Samueli wa pili chapuchapu hapo. Rebo shaka. Sasa ngoja nikuonyeshe Samueli wa pili 12 kwamba Mungu anaweza akakusamehe lakini bado akakutandika kitu ambacho wewe hujajua. Yaani Mungu anaweza akakusamehe dhambi lakini akakutandika mapigo mpaka ueleweke. Ngoja nikuonyeshe hapa Samueli wa pili 12 kuanzia mstari wa oh Jesus, kuanzia mstari ule wa mstari wa 13. Samueli wa pili 12, 13, 14. Biblia inasemaje? Daudi akamwambia Nathani, yani nabii, akamwambia nimemfanyia Bwana dhambi. Ina maana akakiri pale pale. Baada ya kusikia tu ile neno la Mungu, akakiri pale pale, akatubu pale pale, nimemfanyia Bwana dhambi. Angalia sasa kilichotokea. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Mstari wa 14. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui zako, adui za Bwana, nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona Daudi amesamehewa dhambi. Umeona? Daudi amesamehewa dhambi. Alivyosema, alivyoambiwa makosa aliyoyafanya, pale pale akasema nimemfanyia Bwana dhambi. Hakuanza kubisha kama wengine mlivyo. Unaambiwa umekosea, unaanza kubisha. Hakubisha. Akasema pale pale, akakiri pale pale, nimemfanyia Bwana dhambi. Unajua Sauli alivyoambiwa hajaitii sauti ya Bwana, alianza kubisha. Kasome habari za Sauli, uone tofauti ya Sauli na Daudi. Alianza kusema nimeitii sauti ya Bwana. Wakati nabii na Samueli anamwambia hukuitii sauti ya Bwana, yeye anabisha anasema nimeitii sauti ya Bwana. Akaulizwa, na hii sauti ya ng'ombe ninayosikia masikioni mwangu ni nini? Ndio anaanza, oh, nilienda, unajua wale watu nikawaogopa, kwa hiyo nikachukua sadaka nije nimtolee Bwana. Akaulizwa, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa sawa sawa na anavyopenda kutii kwa mtu? Tazama, utii ni bora kuliko dhabihu. Na kutokutii, kwa maana ya uasi, ni kama dhambi ya kinyago, ni kama uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tendo hilo tu, kwa tendo hilo tu la kutokumtii Bwana, Biblia inasema Bwana amekuondolea ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Akapoteza nini? Haukupotea katika maisha yake yeye, lakini uzao wake hakuna mtu ambaye alipata nafasi hiyo. Mungu alikuwa ameshampa nafasi ambayo watoto wake uzao hadi uzao wangeendelea kuwa watawala, wangeendelea kuwa wafalme, lakini akafanya nini? Akapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo Mungu anaweza akakusamehe dhambi, sawa, lakini bado ana haki kama baba ya kukutandika, kukunyoosha ili ukae kwenye nini? Kae kwenye mstari. Ndio maana nikakwambia kasome habari za Daudi zaidi sana kuendelea kuanzia hapo alipotenda dhambi Daudi. Kasome hata maisha yake jinsi alivyokuwa. Utaona maisha yake alijaa misukosuko. Manake Biblia inasema kwa sababu aliwapa adui za Mungu, adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru. Kwa hiyo umempa adui nafasi ya kumkufuru Mungu. Kwa Mungu anasema okay, kwa sababu hii nitakutandika. Na kusamehe hautakufa, na kusamehe mbinguni unaingia, lakini nakutandika, na kutandika. Unaona? Mungu anaweza kusamehe lakini akakutandika. Bwana Yesu asifiwe. Mcheni Bwana. Baraka za Mungu zipo, tena ziko tele, lakini kwa wacha Mungu. Ila kama mtu hataki kumcha Bwana, hataki kumcha Mungu, yakikukuta yamekukuta, utapambana nayo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Naomba tuinuke. Shukuru Mungu. Baba mtakatifu, Mungu uliye juu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati mzuri.
Asante Mungu mkuu.